Imba vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi. Kwa hivyo tuendelee kujitahidi kila siku mtakuwa mkiimba sasa. Watoto labda watatuimbia Jumatano ama Jumamosi, maana sasa hivi wako shule, si ndio? Hata siwaoni leo hapa. Kwa hiyo sasa hivi wako shule, kwa hiyo nyinyi kwaya mtakuwa mkituhudumia. Basi tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru tena kwa jioni ya leo. Umeruhusu nisimame hapa kwa ajili ya kunena maneno yako. Naomba unipe ujumbe tena ili niweze kunena vyema na watoto wako, na zaidi wewe mwenyewe uzungumze na watoto wako na jina lako litukuzwe. Kwa hivyo tubariki, tusaidie katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Somo la leo ningependa kusema kwamba je, Yesu yuko ndani yako? Je, Yesu yuko ndani yako? Je, Yesu yuko ndani yako? Ndio somo la leo. Wakati najaribu kulitafakari somo hili, nimeona linagusa mahusiano yetu na jamii, jinsi ambavyo tunaweza kuigusa jamii. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nikasema tuweze kuombea mahusiano yetu na jamii. Kumbukeni pia niliwaambia mwanzoni kuna mambo mangapi?
Manne.
Manne. Nadhani mmeshashika, si ndio? Mzee karibu. Kukuona ndio umesafiri, sijui, karibu sana. Mambo manne. Tumesema afya ya akili, afya ya mwili, afya ya kiroho na afya nini?
Kijamii.
Ya kijamii. Kijamii tumesema ni mahusiano yetu na jamii. Kimsingi 100% ama 99% ya Injili ya Kristo ilikuwa ni kuhusiana na jamii. Alikuwa anahusiana na jamii kwa kuweza kuisaidia katika mahitaji yake. Ndio maana ukisoma kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18, 19 nadhani mpaka 20, tunaweza kuona ile theme ama malengo na utume wa Yesu. Anasema Roho wa Bwana alikuwa juu.
Yeah.
Ehe, amemtia mafuta kuwafungua, kuondoshea upofu na mateso watu wangapi? Wote. Ndio maana unaona watu alipoanza kuita wale wanafunzi wake akaanza kuongozana nao, wagonjwa walipokuja waliponywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye mapepo yalikemewa yakatoka, si ndio? Lakini tumemwona Yesu pia akiwapatia chakula waliokuwa wanakuja wakiwa na shida, eh? Si mlikuwa mnaona, eh? Lakini wanafunzi walikuwa na uchoyo kidogo. Tunakumbuka aligawa nini, samaki, si ndio? Na vipande vya mikate, si ni sawa, eh? Kwa hiyo utaiona ni dini ambayo leo tunajifunza, dini ya mahusiano, jinsi ambavyo unaweza kuhusiana na jamii. Na in fact kwa mwambao huu wa pwani, huu mwambao wa pwani, si ni pwani hii, eh? Ukiangalia historia ya dini za hapa, historia wao waligusa jamii moja kwa moja. Sisi huwa tunaenda tu kwenye mahubiri, si ndio, eh? Si ni kweli? Ya wiki tatu ama wiki mbili. Wao wanaigusa jamii kwa njia gani? Ngoja niwaambie. Wanajenga hospitali, sawa, vituo vya watoto yatima, vituo vya wazee. Tunaelewana vizuri? Nimetaja hospitali, si ndio?
Ndio.
Ehe. Wanajenga na shule. Na in fact kupitia shule mnaona hata watoto wenu mnawapeleka huko. Si ni kweli? Ni kweli ama uongo? Mnawapeleka watoto wenu kule na unaona wako wengi. Na wanaanza na watoto. Si wanaanzaga na watoto? Wanaanza na watoto. Na kupitia mtindo huu wa huduma kwa jamii unakuta katika maeneo mengi sio rahisi kuwaondoa hawa watu.
Wameweka hospitali za kutosha na mashule na huduma nyingine za kusaidia watu, na wanaenda nyumba kwa nyumba, ikiwemo vituo vya watoto wanalisha na chakula. Nalisikia mpaka wamefungua magodauni ya kuhifadhia vyakula kwa bei nafuu, wanaweka na mashine, wanasaidia watu, unaona eh? Na mikopo na nini. Ni vitu ambavyo vinagusa jamii moja kwa moja. Ndio maana nimesema, je, Yesu yuko ndani yako? Unanielewa vizuri? Maana kama Yesu yuko ndani yako, kama ambavyo nimewaeleza mwanzoni, maana yake ni kwamba umeamua kukaa ndani ya Kristo. Na kama umeamua kukaa ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba unamwamini Yesu na unaishi vile ambavyo Kristo amekufundisha, lakini unazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 na aya ya 22 mpaka 26. Kwa hiyo sehemu ya kuzaa matunda unaonyesha upendo kwa watu. Bwana asifiwe. Somo letu kutoka kitabu cha Luka sura ya 19. Mnamfahamu yule alikuwa anaitwa Zakayo, si ndio? Si ndio? Mnamfahamu Zakayo. Lakini tutasoma pia Luka sura ya 17:21. Nimejaribu kufanya summarize kwamba je, Yesu yuko ndani yako? Unanielewa vizuri? Maana ya kusema ufalme wako, aliposema ufalme wako uje, kwani Yesu siku ile alikuwepo? Kwani wakati anasema ufalme wako uje, siku ile alipoomba ufalme ulienda wapi? Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha Yesu akae kwanza ndani ya mioyo yetu. Na hili ni muhimu sana. Ndio maana nimesema, je, Yesu yuko ndani yako? Yesu akikaa ndani ya moyo wako ataondoa kila kitu ambacho ni zile tabia za mwilini ambazo hazifai. Tunaelewana vizuri? Kama ni tabia ya uchoyo ataiondoa. Bwana asifiwe. Kama ni tabia ya ubinafsi atafanya nini? Kama ni tabia ya figisu na chuki atafanya nini? Kama ni tabia ya ukabila atafanya nini? Kama ni hasira atafanya nini? Kama ni uchawi na ushirikina atafanya nini? Kama hahusiani vizuri na jamii atafanya nini? Ataondoa hiyo hali. Kwa sababu Yesu amekaa ndani ya moyo, amekusafisha. Ndio maana alipokutana na Zakayo, Zakayo alikuwa anamchungulia, si ndio? Anapanda mpaka kwenye miti. Akaambia, Bwana sikiliza, mimi leo nitakuwa wapi? Nyumbani mwako. Bwana asifiwe. Na hiyo sio tu ni unaiangalia mara mbili. Ya kwanza, mimi nitakaa ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Jamani, nimeuliza, je, Yesu yuko ndani yako? Lakini ya pili, Yesu ataonekana katika nyumba yako, katika makazi yako unapoishi, katika biashara zako, katika shughuli zako, Yesu ataonekana. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio akasema ufalme wako uje, kwa maana akae ndani ya moyo wako, alafu sio akae tu ndani yako, ndani ya moyo wako, aonekane katika familia yako, aonekane kwa majirani zako, aonekane katika shughuli zako, huyu Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa unajua baada ya hapo, si unaona Yesu aliposema nitashinda nyumbani mwako, si unaona Zakayo akaanza kuungama, si ni kweli? Akatubu na akasema mimi nitatoa sehemu yote ya mali zangu, nitawapa maskini, nitawale walionidhulumu nitawapatia. Si mnakumbuka hicho kisa? Si mnafahamu vizuri kisa eh?
Akaamua kurudisha kwa watu, kwa jamii. Bwana asifiwe sana. Maana yake, mara ya kwanza alikuwa anajilimbikizia mali hata kwa njia zisizo haki, na alafu kwa maana hiyo alivunja mahusiano yake na nani? Sio kwanza na Mungu, lakini na jamii. Ndio maana ya kwanza pengine alikuwa anampenda Mungu, lakini jamii alikuwa hahusiani nayo vizuri, maana alikuwa anawadhulumu. Hivi tunaelewana vizuri? Si ndio maana cha kwanza akasema nitarudisha mali wale nilio wadhulumu, wakiwemo maskini. Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa vizuri? Ndio maana unaona sasa wakawa sasa, huyu anaenda kwa mdhambi, anaenda kwa mtoza ushuru. Si unaona hapo? Si maswali yalikuwa mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mahusiano yake huyu Zakayo na jamii hayakuwa mazuri. Yesu hakuwa ndani ya moyo wake, wala Yesu hakuwa katika nyumba yake, Yesu hakuwa katika jamii inayomzunguka. Lakini baada ya Yesu kuingia ndani ya moyo wake, akasema mimi sasa narudisha vile nilivyoiba. Bwana asifiwe sana. Sasa jiulize wewe, unapokutana na Yesu ni badiliko gani ambalo unalipokea? Ni badiliko gani unalipokea? Unaweza ukawa umedhulumu, si ni kweli? Dar es Salaam hii inaitwa Bongo. Watu wanaishi kwa nini? Kwa akili. Hii inaitwa Bongo. Kama wenyewe mkoa mjui hii inaitwaje? Hii inaitwa Bongo. Watu wanaishi kwa nini? Na yuko tayari hata kudhulumu, lakini tu aishi maisha mazuri. Yuko tayari kudhulumu kabisa, kuiba, kufanya lolote, ili mradi tu aishi maisha mazuri kama kina Zakayo. Lakini pindi unaposikia habari njema za ufalme wa mbinguni, Yesu anaingia ndani ya moyo wako, anakubadilisha.
Amina.
Na akisha kubadilisha utamkaribisha katika nyumba yako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haijalishi watu watasemaje kwamba huyu alikuwa mwizi, huyu alikuwa mzinifu, huyu alikuwa mwasherati. Yesu ataingia kwako kwa sababu umeshaamua kukaa ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeamua wewe mwenyewe kukaa ndani yake kama ambavyo tujifunza mwanzoni. Kwa hiyo na yeye ameamua kukaa ndani yako. Je, Yesu yuko ndani yako rafiki yangu? Watu ambao wameamua kuwa na Kristo, maisha yao yamebadilika.
Amina.
Mambo ya zamani yamekwisha. Wamekuwa viumbe vipya. Watu ambao wameamua kabisa kuwa na Yesu ndani ya mioyo yao na katika manyumba yao, mahusiano yao na jamii ni mazuri. Kuishi kwao ni hubiri. Yeye wanakwaya mko hapo, kuimba hapa hiyo sio hubiri bado. Hata mimi hapa hili sio hubiri. Hubiri halisi ni maisha yangu ninavyoishi. Nahusiana vipi na jamii? Nahusiana vipi na jamii? Lakini tuanzie tu hapa kanisani. Unahusiana vipi na mshiriki mwenzako? Unahusiana vipi na kiongozi wa kanisa? Mahusiano yenu yakoje? Unajua kama mkikosa mahusiano, niliwaambia yale mambo manne, kama mkikosa mambo manne hasa hii ninayozungumza, mahusiano yenu ya kijamii, afya ya kijamii, kanisa haliwezi kusonga mbele. Haliwezi kusonga mbele. Mtakuwa na migogoro kila siku. Mtabaki kusali kwenye mabati. Miaka nenda rudi na nyumba zenu ni nzuri. Mimi kinipeleka kwa nyumba zenu nikikuta magari nitaambia muuze magari yenu ili mje mmalize kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi kuwa unasali kwenye bati alafu unasema una Yesu. Hamna. Hamuoni hata majirani zenu wanawachallenge hapa. Si ni kweli?
Ndio.
Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Si hapa mna majirani, hilo kanisa lingine ile kule.
Ama nadanganya? Alafu wakiangalia la kwenu wanasema nani ana Mungu aliye hai sasa? Kiuhalisia kibinadamu, kwa akili zetu za kibinadamu. Si unaona hapo anawa challenge eh? Lakini kama mahusiano ndani ya kanisa ni mabovu, maana yake imeanzia wapi? Nyumbani. Nyumbani. Kama baba na mama mahusiano yenu ni mabovu na watoto, usitegemee na jirani yako utakuwa mahusiano mazuri. Wazungu wanasema charity begins at home. At home. Kwa maana ya kwamba wema unaanzia wapi? Nyumbani. Na kupitia matendo yako mazuri kule nyumbani, watu watamfuata Yesu. Nataka nikwambie, watu watamfuata Yesu.
Amina.
Jamani, watu watamfuata Yesu. Jinsi unavyomhubiri kupitia matendo yako, kama nilivyosema jana, watu watamfuata Yesu. Watamfuata Yesu. Huyu mwandishi wa haya masomo anasema alienda kwenye nchi moja ya Cuba, si Cuba huko. Alienda kuhubiri huko kwenye kufanya uinjilisti. Na akashangaa mama mmoja, mama huyu mmoja tu. Katika maombi hivi alikuwa anafuata na watoto wengi, sio wachache, wengi. Watoto na wazazi wao. Hao sio Waadventista, watoto na wazazi. Sasa huyu mhubiri akamuuliza na mchungaji, hivi mbona huyu mama anafuatwa sana na watoto na wazazi? Wanakuja kanisani, wanakuja wanaondoka kila siku. Unaonaje tukimtembelea? Bwana asifiwe. Tembee nyumbani kwake nikapaone. Lakini mchungaji kumbe anajua siri ya yule mama ni nini. Alipofika nyumbani kwake, ana nyumba tu ndogo tu ya kawaida, nyumba ndogo tu, nyumba ndogo tu ya kawaida. Lakini katika mji wake yeye ndiye ambaye alikuwa ameajiriwa, aliyekuwa na kazi nzuri. Hata majirani hawakuwa na kazi nzuri kama yeye. Lakini alikuwa anatumia hicho kipato chake alichokuwa anakipata kuilisha jamii. Bwana asifiwe.
Amina.
Anachukua chakula kama ni mchele, sio lazima awe na mapochopocho yote. Lakini kama ni wali na maharage alikuwa anawapikia watu na watoto. Anafanya maalum. Watoto walikuwa hawaishi nyumbani kwake. Lakini sio hivyo tu, hakuwa anawaacha hivyo hivyo. Alikuwa anawapa na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Yaani wanakuja wanakula, lakini anawafundisha na neno la Mungu. Na kwa hivyo wahubiri wa kwanza waliokuwa wanapeleka habari njema kwa wazazi ni watoto. Na mimi ndio maana nilikuwa naanza na watoto hapa. Hawa watoto ni wahubiri wazuri. Bwana asifiwe sana. Hata kule majumbani kwenu waalikeni wale watoto wadogo. Kwani chakula cha watoto mtakuwa na bajeti kubwa sana? Ndogo tu. Weka wali na maharage pale. Alafu wapatie hadithi za, wasimulie hadithi za Yesu. Bwana asifiwe. Wakitoka hapo wanapeleka nyumbani. Ndio maana hata kama hapa wakati wa likizo anzisheni tu ile Vocation Bible School. Hata watoto wa majirani watakuja, maana huko kwingine hawana hizo program. Wawekeni vyakula hapa. Bwana asifiwe sana. Vitu vidogo vidogo hivi unaviona mnavidharau. Jana niliwaambieni, hata jitahidi kwenda kwenye misiba ya watu. Nenda mahospitalini, kawaone na wagonjwa wahitaji. Bwana asifiwe. Wahudumie watu katika mahitaji yao. Huyu mama yeye alikuwa anawapa tu chakula na vingine ambavyo alikuwa anaviweza kuvipata. Na kwa hivyo hata alipokuwa anaenda kanisani, watoto na wazazi wao wanakuja nao kanisani. Mnaonaje tukiwa na kanisa hilo hapa Msijani? Mnaonaje kila mmoja akifanya hivyo?
Yesu alikuwa ndani ya yule mama, alikuwa katika ile nyumba, na huyu Yesu alimtangaza mpaka kwa majirani. Sikia amina kubwa jamani.
Amen.
Alimtangaza mpaka kwa majirani. Maisha yake yalikuwa ni ubiri. Maisha yake yalikuwa ni ubiri.
Amina.
Maisha yake yalikuwa ni ubiri.
Amen.
Nalifanya nivunje kiti hapa nikianza kuhubiri hapa. Oh. Jamani, maisha yenu yawe ni mahubiri.
Amina.
Uhusianeni vizuri na jamii. Hata kesho waalike na wengine. Leo mlipokuja wengi hivi, waalike na wengine waje hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hawaji hapa kwa sababu huna mahusiano mazuri na wao. Kuwa na mahusiano mazuri na wao, watakuja. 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 Watakuja kabisa. Mimi nilipokuwa nachunga mtaa mmoja huko Msowero, nilikuwa na program. Watoto wote nilikuwa nawaita nawapa zawadi wakifanya vizuri, kuanzia wa kwanza mpaka wa 10, yaani wanaoshika namba nzuri. Nilikuwa nanunua vitabu, naweka kakitu hapo kidogo, vizawadi zawadi, nawapatia zawadi mpaka wa mtaani. Mpaka leo hii nikikanyaga hapo Msowero wanasema mchungaji, mpaka na majirani, mpaka wazazi wao, mchungaji, mchungaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Mchungaji. Yaani Mungu anaposema ufalme wake uje kwako, alipotamka wakati ule ilikuwa ya kwamba Yesu akae ndani yenu. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akae katika familia zenu.
Amina.
Yesu huyu aonekane kwa majirani zenu.
Amina.
Muhusiane vizuri na majirani zenu.
Amina.
Yaani wangapi wanaamua kuwa hivi? Mimi nimeamua kuwa hivyo. Sijua kama umeamua kuwa hivyo. Maana hakuna maana ya kuja kwenye maombi haya alafu ukabaki jinsi ulivyo. Hakuna maana. Lazima kuwepo na matengenezo. Na matengenezo yanaanza na wewe hapo. Kama tuseme mwambie jirani yako matengenezo yanaanza na mimi hapa. Lazima yaanze na wewe. Amwambiani mtakuwa mna shida. Mtakuwa mna shida. Jamani, matengenezo yanaanza na wewe. Matengenezo yanaanza na wewe. Tengeneza moyo wako kwanza. Lakini lazima tuanze hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jumamosi mnakula vyakula vyenu pamoja.
Amina.
Sio Jumamosi unatoka hapo unaenda kula mapilau, makuku, manini kule nyumbani mwenyewe. Leta hapa mle pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkala vyakula vyenu hapa na mkaandaa na vya wageni. Wewe unadhani mgeni akija sabato moja anakuta kuna chakula hapa? Sabato nyingine atakuja.
Ndio.
Lakini anakuja sabato hiyo njaa. Hamna hata aliyemkaribisha. Wote mmeenda nyumbani. Sasa hapo mnahubiri nini hapa? Hamna mnachohubiri. Lakini amekuja sabato moja hapa, akakuta chakula pale. Amekaribishwa vizuri na shemasi mwenye tabasamu nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu anaambiwa chakula chako kipo hapo. Nilikuwa kanisa moja kule Ifakara. Ndio maana nimewambia mimi kote nilipopita nimejifunza huko. Yaani nilipofika tu sabato ya kwanza hilo kanisa, wakasema kuna mama wanamuita mama Msamaria, si Dorcas, si mama Msamaria. Yaani kikundi cha wamama kinaitwa Msamaria. Wao kila Jumamosi wanaleta vyakula hapo. Na vile vyakula ni kwa ajili ya wageni na wao wenyewe. Wanapika, wanaweka na vya ziada. Kwa na kila nikasema, sasa hili kanisa mimi si ndio litakuwa la kwangu kusali kila Jumamosi. Unaelewa vizuri? Nilienda lingine nikaona tu naangaliwa tu mdomo, nikasema hapa siji. Lakini hilo nililoenda mpaka leo hivi nikienda, kama nitaenda Ifakara kutembea tu, nitasali hilo kanisa. Maana najua mchana nitakula. Bwana asifiwe.
Amina.
Nitakula, sio nitaangaliwa tu. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu ananipenda nini? Nipe chakula nile. Bwana asifiwe.
Nguo, nipatie mavazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Umenisikia ni mgonjwa, njoo unione hospitali, njoo unione nyumbani kwangu. Sio tu wewe mchungaji, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Bwana akubariki sana. Next Sabbath nitakualika nyumbani kwangu. Ha, mimi leo ndio nina njaa nimekuja hapa nialike nile. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na mimi huwa nakataa kula kwenye nyumba za watu siku ya Sabato. Nakula kanisani. Tengenezeni huo utaratibu, ndio kanisa la mitume. Hamwezi kufanya, unaweza ukashindwa kufanya hiyo kubwa sana nyumbani, lakini ukaifanya Jumamosi nyumbani kanisani na wenzako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Roho ya uchoyo, uchoyo ya korosho muache.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhusianeni vizuri na jamii, lakini Yesu lazima akae ndani yako.
Amina.
Akae ndani ya moyo wako. Yesu aonekane katika familia yako. Yesu aonekane kwa majirani zako. Bwana asifiwe. Lakini sio kila siku wewe unapiga mume wako, unapiga mke wako, unapiga watoto. Majirani upatani nao kama ile tuliona jana. Mchungaji anataka atembelee mshiriki, mpaka washiriki wenyewe na mpaka na majirani walimkata. Walisema huyo, huyo hapana. Kanisani shida, nyumbani shida, yaani kila mahali shida. Shida tu. Msigani isitokee hiyo shida kwa jina la Yesu.
Amina.
Msigani ipone katika jina la Yesu.
Amina.
Msigani ipone katika jina la Yesu.
Amina.
Msigani ipone katika jina la Yesu.
Amina.
Na kanisa lijengwe hili. Haleluya.
Amina.
Nimesema baada ya mikutano hii, hii kanisa liwe limefunikwa.
Amina.
Hata mkinipigia simu nije hapa nitawauliza mmefunika kanisa? Kama mjafunika mimi siji. Tena nitakuja kwa nauli yangu mimi. Sitaki nyinyi mnilipe mkiwa mmelifunika.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana awabariki sana jioni.
Amina.
Bwana awalinde na watunze.
Amina.
Nendeni na Yesu katika majumba yenu.
Amina.
Yesu akae ndani ya mioyo yenu.
Amina.
Yesu na awabariki kabisa.
Amina.
Awafungulie milango iliyofungwa.
Amina.
Kama ni ya kibiashara ikafunguke.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama ya biashara ikafunguke.
Amina.
Mapepo na yakemea kwa jina la Yesu.
Amina.
Yatoke kuanzia hapa mpaka kule nyumbani kwenu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yes. Kama ni magonjwa nasema hivi yatoke.
Amina.
Yahame.
Amina.
Yahame.
Amina.
Labda kama unataka ukae nayo wewe. Na ukitaka yakae yatakaa. Lakini mimi nimesema yatoke.
Amina.
Nimekuja hapa watu wawe huru. Mimi niponywe na nyinyi mponywe.
Amina.
Mimi nifunguliwe na nyinyi mfunguliwe.
Amina.
Mimi niondoshee upofu na nyinyi muondoshee upofu.
Amina.
Mimi niondoshee mateso na nyinyi muondoshee mateso.
Amina.
Mimi nibarikiwe na nyinyi mbarikiwe.
Amina.
Siwezi mimi nibarikiwe, nyinyi mbarikiwe afu mimi nisibarikiwe. Hiyo haiwezekani. Tunabarikiwa wote.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi Mzaramo ndo nishasema.
Amina.
Kama unabisha shauri lako. Ila mimi ndio nimewabariki. Sasa tusimame tuweze kuimba sasa ule wimbo. Ule rafiki yangu utasimama hivi wakati tunakuja wote hapa mbele. Ule wimbo mmoja, Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Njooni tu mbele tuombe.
Yesu kwetu ni rafiki.
Waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana katika jioni ya leo. Asante kwa sababu Bwana umetuuliza swali, je, Yesu yuko ndani yetu?
Yesu yuko katika familia zetu? Je, tunahusianaje na jamii zetu tunazoishi nao? Bwana, nakusihi Yesu akae ndani ya mioyo yetu. Yesu akaonekane katika familia zetu na sehemu zote tunazofanya kazi na shughuli zetu. Yesu akaonekane katika jamii zote na majirani wanaotuzunguka. Bwana, maisha yetu akapate kuwa ni ubiri kubwa ambayo itawaleta watu wengi kanisani. Bwana, na ianze hapa kanisani. Bwana, tutengenezee mahusiano mazuri. Na Bwana utubariki hata tuweze kulimaliza kanisa hili. Bwana, wabariki watoto wako hawa tena jioni ya leo katika mahitaji yao wanayokulilia. Bwana, naomba ukawajibu sawa sawa na mapenzi yako. Lakini zaidi Bwana, ukawasaidie kuachana na dhambi na utukufu wako uweze kuonekana. Wanapoondoka Bwana, uweze kuwa pamoja nao na kesho uweze kutuisha tena hapa katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amina.